Wanataka kuanza kujua mwanzo wa safari yenu. Ikishaonekana mistari miwili inakuwaje? Nawe tayari umejitambulisha, tayari umeshatoa taarifa kwa maana hiyo, na umejikagua, umegundua kuwa kuna changamoto kwenye safari ya damu yako. Jana ilitoka ile, ndio maana tukasema ukitumia chai kwa ufanisi, kama sio leo, kesho. Nilimwambia ndugu yangu yule, njoo kesho saa 11. Nilichokiona, kwa sababu na utundu mzuri sana kwenye damu, damu ile ilikuwa haijapoa, haijarudi kwenye mzunguko wake wa kawaida. Leo saa 11 tumepata mstari mmoja. Maana yake nini sasa? Tunamtoa kwenye kundi la wagonjwa, tunampeleka kwenye kundi la kutizamia ile hali itarudi au haitorudi, kwa sababu inawezekana ikabaki chembe moja ikaanza kujizalisha upya na ikaleta uasilia wa tatizo husika. Ndiyo maana tunampeleka kwenye matumizi ya miezi mitatu kwa mara moja, ili kuendelea kuisafisha damu na kumfanya mtu awe madhubuti katika safari yake ya maisha. Waliotengeneza vipimo vile vinaonyesha mistari miwili hawakuwa wajinga hata kidogo. Walikuwa wanarahisisha kupata kujua safari ya damu au halisia wa damu yako iko katika kiwango gani, ndio waende mbele zaidi. Wakishajua imenasa au imekopi, waende kutizama kiwango cha CD4, waende kutizama viwango vingine au vipimo vingine, ili waweze kujua nini wakusaidie zaidi. Lakini tukaona hapa ndipo panapostahiki kupita. Sasa safari yetu imekuwa fupi zaidi na tunatarajia kuwasili mkoani Dodoma muda si mrefu kutoka sasa. Hatujui ni lini, ni saa ngapi, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatufikisha salama mkoani Dodoma. Maana yake tunaelekea kwenye shamba letu ili kuona namna gani tunaweza kupata ili iturahisishie. Ukishapata mstari mmoja, maana yake unakwenda kuimarisha mfumo wa kinga kwa kupitia 4A9, lakini kwa kutumia 4A5 kuendelea kuifanya damu kuwa salama zaidi kwa kipindi cha matizamio, na hatimaye kuendelea kufarijika na kuwa na matumaini mapya na hatimaye kuwa huru katika safari ya maisha yako. Ni wakati wako, kama itakupendeza nawe unataka kutumia chai ambayo T.R Msigwa ndio imekuwa chai yangu kila kukicha, unaweza ukanitumia taarifa hiyo kwa ujumbe wa maandishi kupitia 0773 14 92 72. Sintokujibu, nikishakuwa nayo mkononi nitakwambia tayari tuko nayo, tuwasiliane ili tuweze kukupa. Kuhusu chai, usinitumie kwenye Voda au kwenye namba yangu ya Tigo, nitumie kwenye namba yangu ya Zantel ambao ni 0773 14 92 72. Tunathibitisha tunachofanya kuliko kusema tunachojua. Ndio tofauti yetu sisi na vijana wengine, ndio tofauti yetu sisi.